Naitwa Askofu Gabriel Magwega, askofu wa Kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Tarime. Na furaha yangu ni kuona kwamba vijana wengi wamekuja kutoka sehemu mbalimbali katika wilaya yetu na kwenye dayosisi yetu nzima ili kuja kujifunza neno la Mungu na maadili katika changamoto hizi wanazokutana nazo. Maana unaona tulikuwa na makongamano, lengo lote ni kutaka kuwasaidia tu vijana wakae katika mkao mzuri. Kwa sababu ukiangalia dunia imeendelea sana, utandawazi na mambo ya mitandao ya kijamii na mmomonyoko wa mila na desturi, vijana wameacha, kwa sababu pia wazee hawana nafasi ya kukaa na vijana kuwaelekeza mambo gani yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba njia iliyo sahihi ni kuwahimiza vijana kuingia kwenye imani zao. Wanaoingia msikitini waende msikitini, lakini pia wanaokuja kanisani waje kanisani, lakini pia viongozi wa kanisa wawe tayari kutoa mafunzo mazuri yanaweza kuwasaidia vijana ili waweze kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Ambacho tungeweza kuishauri serikali ni kwamba kulingana na hali ilivyo kwa sasa, serikali kama serikali haitaweza kufanya mabadiliko kwa vijana kulingana na hali ilivyo kwa mabadiliko ya nchi. Lakini sisi tunaamini kama viongozi wa dini kwamba vijana wakikaa makanisani kwenye imani zao, tuna imani viongozi wa dini wana mchango mkubwa sana kuweza kuelekeza vijana na hatimaye wakaweza kuishi maadili.
Kwa majina yangu mimi naitwa Peter Mwita Chacha, ni mkazi wa wilaya ya Tarime, lakini pia ni mwanakwaya TAMEKWA Tarime mjini. Tumejifunza mambo mengi katika kongamano hili na tumesikiliza hotuba ya Baba Askofu na tumejifunza pia. Katika dunia tulionayo sasa hivi vijana wengi wanapotea. Sisi sasa kama vijana tulioelimika ni wajibu wetu kwenda kuwaelekeza namna ya kuenenda katika jamii, lakini pia tuwafundishe kuepukana na vitendo visivyokuwa na maadili ya Kitanzania ili waende katika njia nzuri, wasikosee serikali na tusimkosee Mungu pia, kwa sababu tumejifunza katika kile kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 11 hadi ule wa 19 kwamba Wayahudi walimwasi Mungu na wakapigwa. Kama vijana tunao wajibu wa kuwaelimisha wenzetu wasiende katika njia zisizostahili, njia za kumchukiza Mungu, Mungu akatupiga kwa mapigo.
Na endelee kutia nguvu na moyo huu endelee kukaa.
Sasa sisi kama vijana na TAMEKWA tunaenda kuwakilisha vyema vijana wenzetu na tutafikisha habari njema kwa vijana walioko mtaani.
Majina yangu naitwa Anna Alphonse Magoti. Tumefurahia sana kwa semina yetu tuliopata kwa ajili ya vijana. Tumejifunza vitu vingi sana, masomo kuhusu ndoa. Yani kwa sisi vijana kwa ufupi tunashukuru sana, tunaomba irudiwe.
Pamoja na hayo, lipo swala zima la vijana kuto kupenda masomo ya dini, wakaingia katika mambo ya kilimwengu. Hili kwako unalipokea?
Mimi binafsi nawashauri vijana wenzangu tuhudhurie sana kwa haya masomo ya tujenge vizuri kisaikolojia ili tuweze kumtumikia Bwana kwa pamoja.
Kwa majina yangu naitwa James Charles Iskazwe, anatokea jimbo la Tarime mjini. Kimsingi tumefurahia kuwa na kongamano zuri la vijana na tumejifunza vitu vingi kulingana na mazingira yetu ya hapa Tarime na mazingira yetu ya Tanzania kwa ujumla. Hakika tumemwona Mungu akitenda kazi pamoja nasi, na masomo yaliyofundishwa katika kongamano hili ni kwamba vijana tuweze kutumika katika makanisa yetu na kufanya yale ambayo yanampendeza Mungu, hususani katika swala zima la maadili yetu ya Kitanzania, na tukikemea yale yote maovu ambayo yameshamiri katika ulimwengu mzima, na viongozi wetu wa serikali wamekuwa wakiyakemea kwenye vyombo mbalimbali vya Tanzania. Na sisi katika kongamano hili imekuwa ni moja ya fursa ya kuweza kutuelekeza katika njia ya kibiblia.
Matokeo yake vijana wetu wanaenda kuiga tamaduni za nchi za magharibi. Wanaiga wale wanavyocheza, wanavyovaa. Wanaiga matendo machafu ambayo kwa namna moja au nyingine tukiletewa katika familia zetu tunabaki tunalia. Unamlilia nani wakati wewe ulijisahau? Kupitia kongamano hili, vijana tuamke. Wazazi, hebu rudi nyumbani uangalie yule kijana wako uliyemwacha ndiye. Na kama umemposti kwenda shuleni, chuo kikuu, sijui wapi, anaporudi muangalie ndiye. Tuwe karibu na familia zetu ili tuweze kuokoa watoto wetu. Tukikaa mbali na familia, Hatutaokoa watoto wetu.
Kwa majina ninaitwa Bisendo Peter, ni katibu wa Umoja wa Vijana wa Kanisa la Mennonite Tanzania. Ninamshukuru Mungu kwa heshima aliyotupa majira haya kuwa na kongamano zuri huku kwenye dayosisi yetu ya Tarime. Huu ni mwendelezo wa makongamano mbalimbali ambayo yamefanyika kwenye dayosisi zetu. Tulikuwa na kongamano kwenye dayosisi ya Kaskazini, tulikuwa na kongamano dayosisi ya Serengeti, tumekuwa na kongamano dayosisi ya Shirati, lakini pia tumekuwa na semina za vijana kwa dayosisi ya Geita na dayosisi ya Tabora. Haya ni maandalizi kwa ajili ya kongamano la kitaifa ambalo tunatarajia kulifanya mwezi Desemba kuanzia tarehe 11 hadi 17 jijini Dar es Salaam kule Dayosisi ya Mashariki, ambalo litakuwa ni kongamano kubwa, kongamano la kubeba vijana zaidi ya 1000 kutoka sehemu mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Na mwaka huu tunatembea na kauli mbiu au dhimu yetu kuu inayosema u chombo cha thamani. Hii inatoka kwenye kile kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari ule wa 20 hadi 25, na tunawakaribisha vijana wote. Makongamano haya yanalenga kuwajengea vijana na kuwakomboa kifikra, hususan kwenye huu ulimwengu wa utandawazi ambapo tumeona uovu unakithiri kwa kasi sana ndani ya nchi yetu. Hivyo basi nikusihi wewe kijana, wewe Mtanzania mwenzangu, uweze kujumuika nasi kwenye haya makongamano. Yatakujenga kwenye eneo la kiroho, utajengwa kwenye eneo la kiuchumi, utajengwa kwenye eneo la kisiasa, lakini pia itakusaidia kuweza kuwa kijana anayejitambua na kuwajibika kutimiza majukumu yake. Asante sana.
KMT 2023.
Chombo cha thamani. Sisi kwaya TAMEKWA tutakuwepo. Tunakukaribisha na wewe kijana mwenzetu.